Popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN Jumamosi, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi Agosti 2012. Niite Manzu.
Nami natumai umeshinda vyema baada ya pilka pilka za hapa na pale. Jina langu ni Ann Ngugi, vile vile karibu.
Naam, sijui Ann, leo tumeandaliwa mambo gani?
Na bila shaka Manzu, tuna taarifa mbalimbali, tuna taarifa maalum ambayo hukujia kila Jumamosi kuhusiana na swala la wanafunzi wa chuo kikuu na jinsi ambavyo wanaendeleza maisha yao katika chuo kikuu. Na vile vile mtazamaji, tuna taarifa nyinginezo ambazo basi tutaweza kuziandaa kwenye vidokezo ambavyo vinakujia kwa hivi sasa. Wasiwasi watanda hospitali ya Murang'a baada ya mwanamume aliyefariki kuwa na ishara za ugonjwa wa Ebola. Mji wa Nairobi uimarisha usalama baada ya Bi Hillary Clinton kuzuru Kenya.
Imenisaidia kujisimamia, like now naishi kivyangu na jitegemea kwa jambo kila kitu.
Na wanawake watatu vipofu watoa tumaini la maisha kwa kutoa huduma za kusinga misuli. Na kwenye makala maalum tunadadisi kiwango ambacho wanafunzi wa chuo kikuu wanakwenda kuishi maisha ya juu. Naam, karibu kwenye taarifa kuu ambapo wasiwasi umetanda miongoni mwa wahudumu wa hospitali ya wilaya ya Murang'a baada ya bwana mmoja kulazwa akiwa na dalili za ugonjwa wa Ebola. Baadaye bwana huyo aliaga dunia, jambo lililowatia wasiwasi wenyeji wa mji huo. Hata hivyo, afisa mkuu wa afya eneo hilo Ephantus Mare amewataka wawe watulivu wakati uchunguzi zaidi unaendelea kubaini kiini haswa cha kifo chake. Hapo jana serikali ilitoa taarifa ambayo ilikanusha kuwa ugonjwa wa Ebola bado haujaingia humu nchini na kwamba idara ya afya iko chonjo kwa tukio lolote.
Madai ya kesi ya mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola yamekuwa yakijitokeza katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo kisa cha hivi karibuni ni hapo jana usiku. Hii ni baada ya bwana mmoja mwenye umri wa miaka 31 alipoanguka na kufariki kando ya barabara mjini Murang'a, na baadaye ikaripotiwa kuwa alikuwa akitokwa na damu mdomoni na puani, jambo lililozua hofu ya mkurupuko wa Ebola miongoni mwa Wakenya. Aidha, kile kisa cha eneo la Siaya pia kilisababisha Wakenya kudhani kuwa ugonjwa huo umeingia Kenya baada ya mkurupuko huo kuzua maafa nchi jirani ya Uganda. Lakini huku hayo yakiarifiwa, serikali kupitia maafisa wake wakuu wa afya hawajalemazwa na madai hayo na wamekuwa wakichukua tahadhari za haraka.
We found a treatment sheet in his pocket, and the treatment notes indicated that he had been attended to at Port Reitz Hospital, Mombasa. He was a suspect, he was treated as a suspect case of TB, and they had requested for a chest x-ray.
Aidha, maafisa hao walio sehemu za mashinani wamesema kwamba mtandao wao haujapatana na dalili zozote za maradhi ya Ebola.
As far as Ebola is concerned, we really do not suspect, it is not very high in our suspicion index.
Wakati huo huo, waziri wa afya ya umma na usafi wa mazingira Beth Mugo pia alisema kwamba wizara yake haijapata taarifa kutoka kwa sampuli ambazo zimetumwa kwa maabara tofauti nchini, ishara wazi kuwa Kenya haijapatana na ugonjwa huo.
Ningetaka kuambia Wakenya wote hatuna Ebola Kenya mpaka sasa. Hakuna case ambaye imekuwa confirmed ati tuna Ebola. Kuna case moja ilikuwa huko Siaya na ingine jana kutoka huko Moi Referral Teaching Hospital. Na hiyo ya Siaya tuligundua ya kwamba huyo mtu alikuwa amekula nyama ambayo ilikuwa poisonous. Kuna mwingine kijana wa miaka 20 ambaye alikuwa mgonjwa huko Suba, alitoka South Sudan akapitia Uganda akaja mpaka hapo Eldoret, na hapo ndio Aliwekwa hospitali, walimpata na akawekwa hospitali. Alikuwa na signs kidogo. Huyo kijana specimen tayari imekuja KEMRI na imetoka leo na ni negative.
Kwa sasa wizara yake kwa ushirikiano na shirika la KEMRI imeweka mikakati ya kupambana na hali hiyo iwapo itaripotiwa na kuthibitishwa. Tahadhari hizo zinafuatia vifo vya watu 16 nchi jirani ya Uganda kutokana na mkurupuko wa Ebola.
Watu watano wamefariki kufuatia ajali iliyotokea kwenye barabara kuu ya kuelekea Mombasa eneo la Kyumbi katika mzunguko wa Machakos. Ajali hiyo imehusisha lori mbili na matatu moja ya abiria 14. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu wengine wanane wamejeruhiwa katika ajali hiyo, wawili kati yao wakiwa katika hali mahututi. Mwanahabari Sofia Chinyenzi na taarifa hiyo.
Watu watano wamefariki papo hapo na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya malori mawili kugongana ana kwa ana. Lori moja kati ya malori hayo lilikuwa limebeba mahindi lilibingiria na kuangukia matatu aina ya Nissan iliyokuwa ikielekea eneo la Machakos. Madereva wa malori hayo mawili walifariki papo hapo. Dereva wa matatu hiyo pamoja na abiria wengine wamesemekana kukwama kwenye mabaki ya magari hayo. Majeruhi walikimbizwa kwenye hospitali ya Machakos na maiti ya watano hao kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Machakos. Kwingineko, watu wawili wamefariki mapema leo na wengine 16 kujeruhiwa kwenye ajali mbaya iliyotokea katika barabara kuu ya Kitale kuelekea Bungoma. Wawili hao walikuwa miongoni mwa abiria 24 waliokuwa wakisafirisha maiti kutoka Kitale kuelekea kaunti ya Busia kwa mazishi. Kulingana na afisa wa trafiki eneo la Kitale John Jeru, dereva wa gari hilo alikuwa mlevi na alipoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. 6 wangali katika hali mahututi huku 16 walitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Naam, idara ya polisi imedhihirisha kuwa ingali haitambui kundi la Mombasa Republican Council kama halali linaloweza kuruhusiwa kufanya mikutano hadharani. Hii ni baada ya polisi kufutilia mbali mkutano wa kundi hilo na kuimarisha ulinzi mkali kuzuia wanachama wa MRC waliotaka kuhudhuria. MRC kwa upande wake limejipata katika njia panda, lisijue lifuate mahakama iliyoiondolea marufuku au lifuate vyombo vya usalama vinavyoshikilia kwamba wao ni haramu. John Juma anaripoti zaidi.
Polisi waliojihami kupambana na ghasia walishika doria kuanzia asubuhi leo katika uwanja huu wa Kaloleni Giriama na kuzuia mfuasi yeyote aliyeshukiwa kuwa wa kundi la Mombasa Republican Council asiingie uwanjani. Uwanja ukabakia pweke mchana kutwa, huku baadhi ya viongozi wa MRC wakijitokeza kushauri wanachama wao warejee nyumbani
Uwanja umejaa mapolisi na sisi hatutaki fujo katika nani kwa jamii yetu. Hatutaki wananchi wafanywe fujo, hatutaki vijana waumie, hatutaki na kina mama waumie. Kwa hiyo nyote bakini majumbani.
baada ya mkutano wao uliopaswa kuwa wa kwanza wa hadhara hapa kukataliwa na wakauahirisha.
Wamefika kama 50 ambao nawaregesha na wengine wako kule barabarani. Nimepigwa simu nikiambiwa kwamba wao nao pia walikuwa kuna waje, lakini nikasema kwamba haina haja kwamba waje, warudi.
Tunayo misikiti, tunayo makanisa, tunaweza kufanya katika sehemu kama hizo. Lakini kitu muhimu ni ujumbe ufike kwa watu wetu. Afadhali kama serikali ingetuacha mara 10.
Ni hali inayoacha kundi la MRC katika njia panda, isijue ikiwa itafuata uamuzi wa mahakama iliyoipa uhuru wa kuandaa mikutano hadharani na kufurahia uhalali wao,
Every person has a right, peaceably and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, or to present petitions to public authorities.
au ikiwa litafuata msimamo wa vyombo vya usalama vinavyokiri kwamba kundi hili halipaswi kufurahia haki za kimsingi, mfano kuruhusiwa kuandaa mikutano ya hadhara.
Hizi group zote ni vikundi haramu, kwa sababu tulijua kuna ile ripoti ambayo tulipata kwa Commissioner of Police kusema kwamba hizi vikundi ni vikundi haramu, na hatuwezi kuregister group kama ni kundi haramu kama hatujapata ripoti ya Commissioner of Police and Director of Intelligence na wale officers wetu wote wa security.
I think the implication is even more serious on the national security because, as you have seen, over 32 other groups have been prescribed. And if they take cue from this judgment, they are likely also to go to court.
Tofauti na ushauri wa mahakama, MRC linakariri kuwa halitajisajili kama chama cha kisiasa. Kadhalika linakariri kuwa litaendelea na ajenda yake kuu kutaka pwani itenganishwe na Kenya.
Haya yanajiri huku baadhi ya vijikaratasi vyenye onyo kwa wapwani kwamba wasikate wala wasipige kura vikiwa vimebandikwa katika kuta za mitaa mbalimbali Mombasa.
Hivi dakika hii hatutaki kupiga kura, lakini uamuzi utatoka kotini.
Awali MRC lilikusudia kuandaa mkutano huo katika uwanja wa Tononoka Mombasa, lakini likabadilisha na kuelekeza Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ambayo inahojiwa kuwa miongoni mwa ngome zake kuu yenye wanachama wengi. Nikiripotia KTN kutoka uwanja huu wa Kaloleni Giriama, langu jina ni John.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Kwingineko, jamii ya Waislamu ulimwenguni kote wanaendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhana, na hii leo basi tunaangazia ufahamu, fadhila na madhumuni ya mwezi huu, taarifa ambayo imeandaliwa na Hussein Mohamed.
Ni mwezi ambao Waislamu kote duniani wanafikisha nguzo muhimu katika nguzo za Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Wao wanafaradhishwa kufunga mathalan kujipa moyo wa imani na kukuza tumaini. Je, baadhi ya malengo na falsafa ya mwezi huu ni zipi?
Kufunga si kufunga kula peke yake. Kufunga, ufunge mdomo wako, ufunge ulimi wako, ufunge masikio yako, ufunge macho yako, ufunge tumbo lako, ufunge kila sehemu ya mwili wako. Kufunga macho ni kufunga macho kwamba usiangalie mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki uyangalie ya haramu. Masikio yako yafunge yasisikize yale matusi watu watukanana au vitu vibaya vibaya kama music vibaya vibaya.
Huku wakiwa katika kumi ya pili ya mwezi huo, ni msimu ambao Waislamu hutia nia ya kufanya ibada, kusoma Qurani na kutoa sadaka kwa wasiojiweza. Baadhi ya masuala yanayobatilisha saumu ni kula au kunywa kwa kukusudia, kukutana kimwili kati ya mume na mke na kutokwa na damu ya hedhi. Huku tamati ya kufunga kwa Muislamu ni ile hali ya kufungua au kipenda iftari. Baada ya jua kuzama, wao hufungua kwa tende na vyakula tolatola vilivyoandaliwa na kuadidiwa kwa ufundi mkubwa.
Kuanzia tende, mkate wa sinia, vibibi, mkate wa mayai, donasi, kaimati. Kwa hakika hii tende ukiangalia historia yake ni ndefu sana. Yaani wakati Bwana Yesu alipozaliwa ndio kitu cha kwanza Mariamu aliweza kumlisha Bwana Isa hii tende. Na hii tende sio hati kwa Waislamu peke yake, kwa watu wote. Tende inaongeza rutuba ndani ya mwili ukichanganya na maziwa.
Kuswali swala ya maalum ya tarawih na kula kwa daku ni miongoni mwa mambo yanayoambatana na kufunga. Baada ya msimu huu, swala ya Idul Fitri huadhimishwa kote duniani, huku waumini wa Kiislamu wakiendeleza funga ya mwezi wa Ramadhan. Kutoka KTN tuwatakia saum makbul. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumamosi.
Naam, tukiendelea mbele ni kwamba katibu wa Marekani Hillary Clinton aliwasili nchini kutoka Uganda mapema asubuhi ya leo kwa mikutano mbalimbali, na awali mchana huu aliweza kukutana na Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga, ambapo pia baada ya kuwasili aliweza kukutana na Jaji Mkuu wa Kenya Daktari Willy Mutunga. Katibu huyu wa Marekani anatarajiwa kuangazia suala la uchaguzi huru na wazi. Clinton yupo kwenye ziara ya siku 11 barani Afrika ambayo itakamilika baada ya kuhudhuria mazishi aliyekuwa rais wa Ghana John Atta Mills. Aidha, ziara yake inatarajiwa kuimarisha uhusiano kati ya mataifa ya Afrika na taifa lake la Marekani.
Hali ya usalama iliimarishwa katika maeneo yote alikozuru waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani. Safari yake inakuja miezi 8 kabla ya uchaguzi mkuu. Alipowasili, Hillary Clinton na msafara wake walielekea moja kwa moja hadi ikulu ya Nairobi kukutana na Rais Mwai Kibaki. Aliwasili ikulu mishale ya saa 5 kamili. Clinton na ujumbe wake walifanya mashauri ya faragha na Rais Kibaki na ujumbe wake kwa muda wa saa 1. Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka, Waziri wa Sheria Eugene Wamalwa, Waziri wa Ulinzi Yusuf Haji pamoja na Waziri wa Mashauri ya Kigeni Sam Ongeri walihudhuria kikao hicho cha faragha. Baada ya saa 1 waliondoka ndani ya ikulu ili wanahabari waliokuwa wakisubiri kupata picha zao. Aidha, hawakuandaa kikao rasmi na wanahabari kuangazia waliojadili. Barua iliyotumwa na kitengo cha habari cha rais kwa vyombo vya habari inasema Rais Kibaki alimhakikishia Clinton kuwa serikali imejitolea kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanywa kwa njia huru na uwazi ili kuzuia marudio ya machafuko kama ilivyoshuhudiwa baada ya chaguzi za mwaka 2007. Kibaki pia alihakikishia jamii ya kimataifa kwamba serikali imejitolea kutekeleza katiba kama ilivyopendekezwa na Wakenya.
Clinton baadaye alifanya mashauri ya faragha na Jaji Mkuu Willy Mutunga pamoja na wasimamizi wa idara kadhaa za mahakama, ambako alijulishwa kuhusu marekebisho yanayofanyiwa mfumo wote wa mahakama pamoja na kufanyia uchunguzi majaji na mahakimu ili kurejesha imani ya Wakenya kwenye mahakama. Clinton alifululiza hadi afisi ya Waziri Mkuu Raila Odinga ambako pia alifanya mashauri ya faragha kwa saa moja. Kitengo cha habari cha Waziri Mkuu kinasema Raila na Clinton walijadili kuhusu uchaguzi mkuu ujao, biashara kati ya Kenya na Marekani, pamoja na juhudi za kuleta usalama na amani katika mataifa ya Somalia, Sudan Kusini na Sudan. Raila na Clinton walikubaliana eti serikali ya Kenya na ile ya Marekani zisaidiane ili kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanywa kwa njia ya amani, haki na uwazi. Bi Clinton na ujumbe wake kisha walifululiza hadi majengo ya bunge ambako pia alishauriana na faragani na Spika Kenneth Marende na ujumbe wake. Baada ya saa moja Clinton alitoka, lakini kama ilivyokuwa katika afisi nyingine alikozuru, hakuzungumza na wanahabari kwa vile aliwekewa ulinzi mkali. Aidha, Marende alitudokezea baadhi ya yaliyojiri.
They want us to ensure that the elections are free, fair and peaceful.
Marende alidokeza serikali ya Marekani imejitolea kusaidia Kenya na vifaa vya kusajili wapiga kura na hivyo kuzuia mtafaruku uliopo sasa.
In Parliament, for example, when we asked for support from the US with respect to electronic voting, they actually funded that part of our requests, our program. So I have no doubt that they will rise to the occasion even on this one.
Clinton kisha alielekea katika hoteli ya Intercontinental ambako alishauriana kwa faragha na makamishna wa tume ya uchaguzi ili kufahamishwa changamoto wanazopata kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu na jinsi serikali ya Marekani inavyoweza kuchangia. Patrick Amimo, KTN Leo.
Mtazamaji, kwa kawaida watu ambao wenye ulemavu wa upofu ama wale ambao huwa hawaoni wamekuwa wakionekana na kuwa watu wanaotegemea kuombaomba hasa katika sehemu za barabarani ili kupata fedha za kujikimu maishani. Lakini sio wote, kwani kulingana na taarifa ifuatayo, wanawake watatu ambao wana ulemavu wa upofu wamejikimu kimaisha na wamefanya kazi ya kukanda au kimombo massage, na inawasaidia katika kuendeleza maisha yao.
Ni katika chumba hiki cha urembo cha Lelesta ambacho pia ni chumba cha kutoa huduma za kusinga mwili au massage, shughuli ambayo kwa sasa inaendelea tu kama kawaida, isipokuwa wasingaji wanaokuchwa mwili hapa hawana uwezo wa kuona. Bila shaka kwa sasa unajiuliza vipi wasingaji hawa wanawake wanaweza kuifanya kazi hii bila wasiwasi ilhali ni vipofu? Kutana na Lea, mama wana wawili, licha kuwa na ulemavu huu amefanya kazi hii ya kuchua misuli kwa muda sasa bila dosari yoyote. Kwa Lea, alipoteza macho yake baada ya kuugua ukambi alipokuwa na umri wa miaka 3. Wengi kama Lea walitupa matumaini ya kuishi na kujikimu kimaisha kutokana na kuwa vipofu, lakini kwa Lea, licha ya kutengwa na jamii, alijikakamua na kupata elimu katika shule za wasio na uwezo wa kuona na sasa ni mtu wa kujitegemea.
Mume wangu hafanyi kazi, so mimi ndio ninafanya kazi, so yeye anakaa na watoto.
Kwa kila mteja, kina mama hawa hupata angalau shilingi 1500 ambazo kwa kiwango kikuu zimeyabadili maisha yao.
Hii blindness imefanya nikuwe independent, imefanya yani sahi sasa sinajitegemea, so mzazi ana realize haya, kumbe mtoto wangu alikuwa kuja kuwa mtu. Sasa hiyo ndio inafanya sasa si regret kwa nini nilipoteza macho.
Ni yeye pekee katika familia yake aliye na kazi ya kujitegemea, sawia na wenzake hapa wanaofanya kazi hii. Ni pato kuu kwao, japo wamekuwa na changamoto si haba, kwani ni wachache waliokubali kukandwa na watu walio na ulemavu huu.
Kuna vile mwanzo mwanzo walikuwa wanashindwa, vipi mtu mwenye haoni anaweza kufanyia massage, atajuaje mwili wako? Lakini tunakuwa tuko sawa juu tumefunzwa mambo na physiology, body system yote, anatomy that is.
Sasa tuseme kama mteja amekuita kwake nyumbani, kutoka kwako kufika kwake inakuwa ni changamoto moja kubwa sana.
Kuwa ukitoka kwa stage labda ujue hata pahali unaenda ama unajua lakini huwezi ukajielekeza.
Japo ni kazi ambayo imefanywa na watu wengi huko nje, hapa imefanywa na watu spesheli kabisa, na hakuna haja ya kutoa nguo ili kuweza kukandwa.
Kulingana na mila za Japanese, kwao walituambianga hiyo inakuanga sababu kuna watu wapendangi kuonwa uchi.
Kusinga kwa aina hii ni tofauti sana na mitindo mingine ya kuchua misuli, kwani aina hii kando na kutovua nguo pia hawatumii mafuta. Ni mtindo kutoka nchi ya Japan unaojulikana kama shiatsu, waliofunzwa kutoka shirika la Japan la JICA katika taasisi ya mafunzo ya watu walio na upofu. Ufundi huu hufunzwa hasa watu walio vipofu ili kuwawezesha kujitegemea maishani. Ni matumaini yao kuwa kazi hii itajulikana kwa wenzao walio na ulemavu huu ili kupata kujisaidia kama wanavyosaidika. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Na bila shaka ni taarifa yenye kutoa matumaini, licha ya kuwa na upungufu basi unaweza endelea na maisha yako barabara. Tukiendelea zaidi ni kwamba mgombea urais kwa tiketi ya NARC Kenya Martha Karua na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta walihudhuria hafla ya maombi ya shukran kwa waziri wa afya ya umma Beth Mugo na kutoa hotuba zao kwa jukwaa moja. Waziri Mugo amesema kuwa serikali itaanzisha kituo maalum cha matibabu ya saratani humu nchini ikishirikiana na serikali ya Marekani. Naye waziri wa sheria Eugene Wamalwa, ambaye pia alihudhuria maombi hayo maalum, aliwataka wanasiasa na Wakenya kwa ujumla kushirikiana ili kuwe na uchaguzi wa amani mwaka ujao. Huu hapa ni mseto wa habari za kisiasa.
Katika hafla ya kumwombea waziri wa afya ya umma Beth Mugo, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi waadilifu watakaohakikisha hakuna mgawanyiko miongoni mwao na hatimaye kuleta maafa kama ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Uhuru, ambaye pia ni mgombea urais kwa tiketi ya TNA, alisema kuwa wanasiasa ndiyo chanzo kikuu cha kuleta mizozo miongoni mwa Wakenya.
Shida hizo zatokana na wananchi wakishachagua viongozi au wakitaka kuchagua viongozi, viongozi wenyewe wakitafuta kura ndio wanaingia kwa wananchi kuweka sumu ya kwamba huyu ni kabila hii, huyu ni hii, huyu ni hii.
Waziri wa afya ya umma Beth Mugo naye aliwataka Wakenya kujiandikisha katika mpango wa bima ya afya kwa umma NHIF ili waweze kupata matibabu aina yoyote katika hospitali za serikali, ikiwemo magonjwa sugu kama vile saratani.
We want to start a national cancer program. Now we have the law. Members of parliament have passed the law.
You are a hero. That is why we are here to say you are our role model.
Katika mkutano uliohudhuriwa na wanasiasa kutoka vyama mbalimbali, mbunge wa Gichugu Martha Karua aliwataka Wakenya wafuate mwelekeo wa Mugo kwa kupimwa mapema ili pale wanapopatwa na ugonjwa wa saratani iwe rahisi kutibiwa.
Kwa hivyo nashukuru hiyo program ya kuanza matibabu, na nasema kama nchi lazima tupange kuondoa mzigo wa matibabu ya aina yote kutoka kwa migongo ya wananchi.
Tunaomba wananchi wa Kenya, mkiombea Mama Beth Mugo na familia yake, muombee taifa letu, tuwe na uchaguzi wa amani.
Mohamed Mahmud, KTN Leo Jumamosi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Tumekuandalia makala maalum jioni hii ambapo pia tuko na cheche za burudani, ambapo leo anakujia moja kwa moja kutoka hapa studio tukiwa na mgeni ambaye si mwingine ni msanii ambaye anajulikana na atatuelezea mengi akiwa na Peter Adams.
Msanii mwenyewe namtizama kwa mbali ni Jagwa, ataeleza baadhi ya mambo yakiwemo uhusiano wake na Prezo ambaye anawakilisha Kenya kule katika shindano la Big Brother. Hebu mtazamaji, tupumue kidogo, tutarejea baada ya muda.
This is not just about apples. This is about you. How your simple actions can change the lives of others by sharing your knowledge and skill. Together, we can bring changes to communities, create hope, and make a valuable contribution in the lives of others. The Safaricom Foundation World of Difference program is now open to the public.
We are inviting you to volunteer your knowledge and skills and make a world of difference. Volunteer today and make a difference in Kenya.
African Dishes in association with Golden Fry.
Deep fried chicken. Ingredients: 8 chicken drumstick pieces, half a cup all-purpose flour, salt and black pepper to taste, 1 egg beaten, 1 cup breadcrumbs, Golden Fry oil for deep frying. Directions: Boil the chicken pieces for about 20 minutes or until they float. While the chicken is boiling, prepare 3 bowls as follows. With flour, salt and black pepper, with the beaten egg, with the breadcrumbs. Once the chicken is ready, drain it, set aside to cool. Once cooled, roll the chicken pieces first in the flour mixture, then egg, and finally the breadcrumbs. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil until hot. Then add the evenly coated chicken pieces to the already hot oil. Deep fry for 5 to 10 minutes or until golden brown. Serve hot with chips and coleslaw salad. Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Shouts out to my people all across the world. Let's celebrate and be free. That's right. Yeah, I want to see everybody get down to this. Be all that you can be. That's right. Come on. Yeah. Like this. Stay young, stay young, do milk, stay young. Let's enjoy a life that's richer. Party to the break of Stay young, stay young, do milk, stay young. Yeah. Stay young.
Do Milk.
Pay as little as 1 shilling for every call over 3 minutes from 6 a.m. to 6 p.m. Dial *777# to subscribe.
Wakenya tuongee na Safaricom.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan?
Naam, karibu mtazamaji katika sehemu ya pili. Ni kwamba ugumu wa maisha kwa wanafunzi wa taasisi za mafunzo pamoja na vyuo vikuu umesababisha baadhi yao kutafuta mbinu za kujikimu kimaisha. Mbinu hizi zimekosolewa na wengi kwa kuwa kinyume na maadili. Katika makala maalum hii leo tunaangazia maisha ya wanafunzi hawa na jinsi gani wanaweza kujikimu bila kuingilia tabia kama ukahaba au hata ujambazi.
Wakati mwanagenzi anapoitwa kujiunga na chuo kikuu au cha ufundi, kinachomjia akilini ni yale matumaini ya kuhitimu na hatimaye kujipata na kazi. Lakini mara tu anapojiunga na vyuo hivi, ndipo hapo uhalisia wa hali huanza kujitokeza. Kwani kinyume na matarajio yao, maisha katika vyuo vikuu na taasisi zilizoko mbali na nyumbani huwa magumu, hasa kwa wanafunzi wa kujitegemea na wanaotoka familia maskini.
Pesa wanayowapatia wanafunzi, haswa sisi wanafunzi, haitutoshi kwa sababu tutaka vitu vingi, kutengeneza nywele, kununua vitu vya kisasa ambazo wasichana ambao wanavipenda.
Kuna muda shida ziko nyumbani, kwa hivyo huna fedha za kutosha. Kuna muda fedha zitakuja ni kidogo kulingana na kile kiasi cha kawaida.
Si haya pekee, kwa wanafunzi wanaojisimamia kutokana na kutofadhiliwa na serikali hujikuta katika njia panda, kwani hulazimika kutafuta mahali pa kulala na hata karo za kulipa, jambo ambalo limewalazimu baadhi kutafuta njia mbadala za kujikimu kimaisha, kwani lazima mwanafunzi ale, alale na ahitimu.
Kama tu umeambiwa uitishe pesa kama shilingi 1000 hivi mwende trip, unaongeza kidogo, unaongeza 500. Hizo 500 ni zako za kando za kujikimu.
Wengine wameanza biashara zao ndogo ndogo, kuna kuuza vipuli, vitu vidogo vidogo, kuuzia wenzao kutafuta pesa.
Na maisha yanapokuwa magumu zaidi, baadhi kulazimika kukiuka maadili ya jamii, mbinu ambazo huathiri maisha yao kiafya au hata kuwafanya wengine kupoteza maisha, haswa watoto wa kike ambao mara kwa mara hujikuta katika mitego ya kina baba sukari.
Mtu akikam first year alikuwa tu just so naive, amevaa maskirt marefu, blouse zingine za Mothers Union, but as time goes unaona mtu amechange, she's in a mini skirt, uso amekuwa brown, it's like anajibleach. Alafu unashangaa maybe Friday ikifika jioni, as you go to church, sisi huenda church Friday, as you go to church unaona gari kubwa zimesimama hapo, she's the first one kuingia.
Na wale ambao hugeukia mitindo ya kigeni ya kufanya mapenzi,
Unaona jamaa ana li laptop likubwa lizima hilo, unashangaa ametoa wapi eh? Kidogo kidogo mashati matrouser, yani ukienda kwa room yako unashangaa huyu jamaa kwani ni vipi ametoa hizi pesa? Kumbe ni ule shoga tu.
na wengine hujikuta wameingilia ukahaba baada ya kupotoshwa. Kunazo sehemu ambazo zimefahamika kwa wanafunzi wa kike kushiriki ukahaba, sehemu ambazo ni karibu na vyuo vikuu. Ni mienendo ambayo imewafanya baadhi kuishi maisha yasiyo kiwango chao. Hebu tafakari, ghafla bin vu mwanafunzi anaishi katika nyumba ya kifahari sawia na mavazi yake, na hata kunao walio na magari ya kifahari, ilhali maisha yao awali yalijulikana kuwa kawaida. Na kana kwamba hiyo haitoshi, baadhi hujiunga na magenge ya ujambazi na kuuza madawa ya kulevya kwa wanafunzi wa vyuo na taasisi. Japo wanafunzi wengi hawakubaliani na utovu wa maadili ulioko, wengi wameshindwa kujinasua katika mtego, kwani njia za kujisaidia kutokana na hali hizi, hasa misaada ya fedha kwa wanafunzi kama mikopo na ufadhili mwingine, zimeonekana kuwafaidi wachache tu.
Kama twajuana, tuseme pengine tunatoka kwa familia moja na nimesikia kuwa bursary za peanwa, so ile natafuta mtu ambaye najuana naye ambaye yuko hapo shuleni, then nampatia hiyo bursary.
La muhimu kulingana na wanafunzi wenzao ni jinsi ya kujipanga na kile kichache na kutosheka, ili mradi usijihusishe kufanya maovu yanayoweza kudhuru maisha. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Na basi bila shaka ni taarifa ambayo ina uzito mkubwa kuona jinsi basi vijana wanaendeleza maisha yao kwa njia ambayo isiyofaa. Na ndilo swali ambalo tunakuuliza kwenye sehemu ya kauli yako. Tunakuuliza, je, kupanda kwa gharama ya maisha kunachangia katika kuzorota kwa maadili ya wanafunzi? Mtazamaji, unadhani kwamba kupanda kwa gharama ya maisha kunachangia katika kuzorota kwa maadili ya wanafunzi? Ili kushiriki kwenye swali hili, unaweza tuma ujumbe mfupi ambao unaandamana na maelezo mafupi kwa nambari 8040, na kisha basi tutaweza kusomea maoni yenu na vile vile ambavyo mtaweza kuwa mmeamua kabla kukamilika kumradhi kwa taarifa za KTN leo Jumamosi. Naam, moja kwa moja tunaye mwandishi wa taarifa za burudani Peter Adams ambaye ameketi upande wa pili wa studio, na vile vile yuko na Jagwa mwenyewe studio amejaajaa hapa, ataweza kutueleza mawili matatu na vile vile uhusiano wake, lugha ya mtaa, beef yake na Prezzo nini. Basi kwako Peter Adams.
Shukran tena sana Ann, karibu katika Cheche za Burudani. Ameweza kujitambulisha kama msanii mtetezi wa wanyonge kwa tungo zake ambazo zinawahusu tena sana mwananchi wa kawaida. Kutungwa kwa nyimbo hizo kumeweza kumpatia fursa ya kupata tuzo za Kilimanjaro kule jijini Dar es Salaam. Lakini leo tuko naye Jaguar. Karibu tena sana katika mpango mzima wa Cheche za Burudani.
Poa poa mzito.
Kwanza nikianza kukuuliza, ndio mwelekeo wako mpya wa kutetea haki za wanyonge ama inakuwaje?
Naweza sema ni hivyo, but kwangu unajua nimepitia shida mingi sana before nifike hapa. So what I've done, yani nimekuwa nikio kama vijana, unajua mavijana wengi mtaani unapata wanakaa tu hivyo. So what I've done ni kuchange, yani kutoa kwa show, yani unaweza fika mahali nimefika, kwa sababu hata mimi nikiishi Sinai sikuwa nadhania kuna place song yangu inaweza chezwa, kuna place inaweza pia kwa TV. Kwa hivyo ni giving up, ni ku give up, kupatia vijana hopes kwa life na bado kuelimisha jamii.
Okay.
Lakini kabla tuendelee zaidi, hebu tupate video yake mpya kwa mara ya kwanza ambayo imezungumzia kuhusu matapeli.
Namshukuru Mola kwa kunipa hewa na dunia bure. Kama ingekuwa ni binadamu angenikatia hewa kitambo. Ona tuliowachagua wanatuchezea kama marioneti, hakuna anayetujali, wamekuwa watumwa wa pesa. Bei ya unga inapanda wakati mahindi naoza kwa shamba. Maziwa inaganda wakati kwa duka bei inapanda. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri atajiriki zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Ni makateli matapeli, nishajua hawatujali. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Hawachoki kutuchezea, nishajua hawatujali. Wanatengeneza barabara eti watupe usafiri bora, mafuta nayo hayanunuliki, maskini tasafiria wapi? Wanafanya kampeni za malaria tukidhania wanatujali, na kumbe nia yao ni kutuuzia mosquito net. Madaktari wanagoma, wanaongezewa mishahara yao, na wanaporudi kazini hakuna dawa za wagonjwa. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri atajiriki zaidi. Maskini atazidi kuwa maskini, naye tajiri. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Ni makateli matapeli, nishajua hawatujali. Na wapigia makofi, makofi, makofi. Hawachoki kutuchezea, nishajua hawatujali.
Leo umeamua kumtumia Mike Sonko kwa video hiyo kwa sababu gani?
Mike Sonko ni mbunge wangu Makadara, tumetoka naye far, and nikifanya hii muziki nilikuwa nishamwambia yani like venye naona venye kunaenda, unajua kama unapata vijana wanakaa mtaani, mtu anangojea politician na kama awasaidie, unaona vitu kama hizo. Na nimelike sana Sonko venye yeye hufanya vitu za yani kama ni vijiji, vitu kama hizo, yani ana connect sana na maskini. So all along amekuwa akifightia kama naweza sema ni kama sauti ya wanyonge, unaona. So wakati nimwambia about the song akalike sana idea, nikamuuliza unaweza act, akaniambia naweza. Kwanza hiyo ndio mission yake kwa politics kwa saa hii.
Una marafiki wengi wanasiasa, sijui kama wale ambao wako karibu na wewe sio matapeli ambao unaongelea.
Naweza sema wanasiasa like 90% ni matapeli, because most of them yani nimekuwa nikiongea nao na notice yani sio wengi wanaojali sana about sisi. That's why you feel vibaya sana unapata like people fighting kwa sababu ya politician. Na akiingia pale yani inakuwa yeye ndiye mheshimiwa, sisi tunakuwa wanyonge na sisi ndio tunafaa kuwa waheshimiwa kwa sababu sisi ndio tumewachagua.
Okay. Aha. Okay, na kwa sasa natumai umetazama Big Brother na mhasimu wako mkubwa ambaye anawakilisha Kenya Prezzo yuko pale ndani, na sijui kama umetumia kiasi kikubwa cha fedha kumkampenia kwa sababu gani wakati huu, na tunajua uhusiano wenu hauko sawa.
I think ile kitu imenifikisha hapa ni kukosa wivu, unajua. Ile ukiona mtu anaendelea vizuri yani na msupport, unaona. Nimekuwa nikitumia pesa yani kumsupport kwa sababu na believe ni Mkenya mwenzangu. Kama ni tofauti zetu siwezi zileta wakati na represent Kenya, na nimekuwa nikiwatch Big Brother mpaka wakati Olympics zilianza. Najua kwa sababu sasa wanariadha wetu bado nao bado wanacheza huko, wana represent Kenya. So I believe sasa saa hii watch Big Brother sana kwa sababu wanariadha ndio I think sasa ndio wana win more money na wanaleta medali Kenya saa hii.
Kuna uwezekano labda mtashirikiana atakaporudi katika kazi zenyu ama?
Mimi na Prezzo tunafanya muziki tofauti sana ukiangalia yake, kama saa hii song yake mpya inaitwa My City My Town, zangu ni about issues za jamii, kwa hivyo sioni connection yoyote kati yangu na Prezzo.
Aha.
Yep.
Mmoja wa wasanii ambao wamefanikiwa zaidi, sijui ni kitu gani unafanya ndio hiyo mafanikio yako yanaonekana zaidi?
I think ni bidii every day, yani naamka na kuamini na Mungu, unajua kuwa unaomba kila siku every day, yani hata watu wakisema nini una try ku prove watu wrong, kwa sababu hata nikianza hakuna mtu alikuwa na believe na mimi, unaona. So all along yani nimekuwa hivi na prove watu wrong mpaka wanasema eh, mazuri unaweza fika. And with that yani unapea wale vijana wako mtaani, yani si lazima utoke kwa familia rich ili ufike mahali yani place nimefika sasa hivi.
Aha.
Yep.
Shukran sana kwa nafasi yako.
Nashukuru.
Nimesema tena ni asanti kwa wewe mtazamaji, ambapo wakati kama huu msanii Jaguar ameweza kukubali kuwa uhusiano wake na Prezzo utaweza kukamilika, lakini kwa sasa tupate.
Your Big Brother Star Game contestant, Prezzo.
Do you like what you see on your screen? Me King Wamapozi. PR Easy was CMB. They said I fell off, they must be joking. Big Brother is all about entertainment. I was born to be an entertainer. Prezzo is cool, calm, collected, but misunderstood. I'm braggadocious, I'm self-confident. I make a lot of people laugh, so I guess I have a good sense of humor. Ladies love me, girls adore me. I mean, even the ones who never saw me. I know you love my style. This whole experience is going to give people like a chance to see the other side of Prezzo. So, I'll let people be the judge of that. I can't stand fake people. I have no strategy. I'm just going to be myself. I'm a real person. Life is like a mirror. You look into a mirror, you smile, you get a smile back.
Big Brother Africa, refreshed by Coca-Cola.
Manji Multibix, your healthy choice.
New Multibix Healthy Choice Whole Grain Cereal Biscuits. Be good to yourself. Your healthy choice.
Na mtazamaji, karibu kwenye meza ya michezo ambako wanariadha Milka Chemos Cheywa na Mercy Wanjiku Njoroge waliweza kufuzu kwenye fainali za mbio za mita